Sasa mke wangu, nimekutoa huku ndani, nimekuleta hapa nje.
Ndio.
Yes, unajua najua umeshazoea mambo ya kanda ya ziwa huko, sijui ni Zanzibari, sijui wapi huko. Hii ni daa, kuna joto, kwa hiyo nimekutoa hapa tuyajenge.
Polo tena kweli joto kweli.
Hey, sasa unasikia mke wangu?
Mm.
Unaiona hili eneo, huo uchafu wote unaona.
Mm.
Nataka hii nyumba yote nibomoe hii. Nijenge bonge la gorofa. Unajua gorofa?
Mm.
Eh? Si wanasema haya tunajisifu, mi hela nazo. Kwani unajua msomi wa kwanza nanilibu?
Pokondo po sasa ukibomoa tunaenda kukaa wapi?
Unawaza nini mke wangu? Mi si hela ipo, hela inaongea.
Po wewe basi niambie po tunaenda kukaa wapi po ukibomoa hii nyumba?
Nishaongea na nanili na nani huyu msanii nanili WCB nani nanili Diamond. Ashanipatia nyumba pale, nimemlipa milioni 10. Nataka anipe ile nyumba yake kimuda kama miezi hii, sio gesi nyumba yake, nataka nimhamishe kidogo yule, si tunajuana, unajua mambo haya
Po kwa hiyo tuna po ni guest. Po yaani unaweza kumhamisha po Diamond huyu?
sasa.
Po sasa unataka uweke nini?
No manyi mwaya, unamjua wewe mwaya wewe? Wewe unamjua vizuri wewe. Haya magari unayoona mikoani haya yote.
Mm.
Daradara hizi zote da.
Mm.
Zote za kwangu haya mi.
Po undaoja po wangu hata ninavyokuja kunipenda gari lako.
Kwani ulikuja na gari la nani? Wewe nauli ulilipa?
Po nililipa kumbe gari lako.
Ah, utakuwa ulimlipa mwingine. Ile gari ilikuwa la kwangu. Tena hapa hapa nanili nitamcheki nanili WhatsApp. Huyo aliye nani ulikuja na lile gari nanili jeusi eh?
Ndio.
Nitamcheki WhatsApp hapa, yeye nauli itarudi. Sasa
Mm.
Odi odi
Po mbona umesimama kuongea? Po kwa hiyo nyumba tunafe.
odi.
Po karibu mama.
Asante, wala msinyanyuke, nakuja hapo hapo.
Po shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama. Po karibu.
Asante. Mbona umekuwa mnyonge ghafla, vipi?
kawaida tu. Si unajua majirani mkiwa mmezoeana na nili nawaza hapa utakunywa nini maana friji nimeuza.
Ah, hamna shida, kama umeuza natumaini hela yangu nitaipata. Ndio nimekuja kuchukua hela yangu ya kodi.
Po mume wangu hii sio nyumba yetu. Po tumepanga. Po baba nauliza, po nyumba hii tumepanga.
Sasa
Kwa hiyo alikwambia ya kwako?
Po kaniambia kwetu hii nyumba. Po kumbe nyumba tumepanga. Po unasema nyumba ya watu matakataka haya.
He, matakataka.
Po kumbe hata nyumba huna.
Unasema nyumba yangu matakataka?
hii nyumba hii
Ha, kama nyumba basi niachie nyumba yangu.
Po nyumba.
shida tu zimeniweka.
Basi ndo nataka uondoke leo, kesho nataka nyumba nipangishe.
Niondoke niende wapi? Upangishe nani?
Nampangisha mpangaji anayejua kulipa kodi. Wewe unajua kulipa kodi? Si unajua kukaa bure?
Leo ndo maana sina kodi, nimezidiwa na mimi nimefikiria.
Mwaka mzima hujanilipa kodi na kuvumilia na kuvumilia. Sasa nimechoka, nataka nyumba yangu.
Bwacha.
Ndo hivyo, habari ndo hiyo. Yaani kesho nakuja hapa, huo ushatoa vikorokoro vyako vyote, nataka nyumba yangu. Upo?
Labda ongee na nili mgeni.
Mgeni huyo, wakati ndo nishakwambia nataka nyumba yangu kesho. Mwambie mumeo kesho nataka nyumba yangu.
Po sasa sikia wewe baba. Po unajiproud. Po magari yangu. Po nyumba sijui nini. Po sijui. Sasa sikiliza. Po sasa naondoka. Po bwana uliko tu Mbeya. Po sijaiona mwanamume mwongo kama wewe. Po sijui magari yangu. Po sijui nini. Kumbe hamna kitu chochote kwako. Po lione kule. Po naondoka.
Kwani unajua ni siku kudanganya, ningekupataje na huo ubonge huyu?
Po naondoka.
Na mimi naenda kwetu kula ndizi Bukoba. Kwani najua sina nyumbani? Na mimi naenda.